Una Mungu, na Mungu akikutangazia kwamba niko ndani yako, jua kwamba una nguvu za ajabu ziko ndani yako zisizokuwa na mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zisizokuwa na ukomo. Ndio maana tunaona yale majitu yalikuwa yanaingia popote hayaogopi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima hapo imani yako lazima ipande juu ya Mungu kwamba okay, kumbe ninazo nguvu za kutisha sana ambazo hazina hata mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba niko mimi Paulo na Sila, ninajua Mungu yuko pamoja na mimi. Basi okay, niko gerezani, niko na nguvu za ajabu sio nini na ukomo. Kwa hiyo nina uhakika hili gereza litafanyaje? Litafunguka. Yaani tena bila wasiwasi.
Amen.
Yaani hauna mashaka.
Amen.
Yaani uko gerezani hauna mashaka sababu unajua kwamba ziko nguvu zinazonilinda hapa ambazo ziko hapa, ziko zisizo na nini na ukomo. Wako watu wanadamu hapa ni makomando wako hapa, lakini naambia mimi wale nishikilia hapa, wale nishikilia hapa kwenye ile gereza, wako makomando, wako watu wenye nguvu hapa. Gereza limejengwa kwa vyuma, lakini mimi kwangu ninazo nguvu za nini? Za ajabu zisizo na nini? Na ukomo. Ndio maana wale watu walikuwa na imani sana. Yaani mahali popote unapoona watu wale waliingia bila kumjua Mungu ni nini, kwamba ni nguvu za ajabu zisizo na ukomo, huwezi kuingia wewe. Bwana asifiwe sana. Siwezi nikaingia hata siku moja, sababu nitakuwa na mashaka. Bwana asifiwe sana. Kama nikimjua tu Mungu ni nani, Bwana asifiwe sana. Natakiwa kumjua Mungu ni nini. Hao ni watu wenye viwango vya juu sana katika imani. Bwana asifiwe sana. Hawaogopi kuingia popote, sababu wanajua nimeshikiliwa na watu wenye nguvu, lakini hivi ziko nguvu za nini? Za ajabu ndani yangu zisizokuwa na nini? Na ukomo, zinaweza zikanisaidia zikanitoa gerezani. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Ninaweza kuingia gerezani hata bila nini? Bila wasiwasi. Nikaingia kwenye tundu la simba bila wasiwasi. Nikaingia kwenye tanuru ya moto bila nini? Bila wasiwasi. Nikafika baharini nikasimama, nikamsikiza Mungu, nikasikia sema piga nini? Piga, na nikawaelekeza watu kwa ujasiri mkubwa, nikamwambia hivi kwamba msiogope. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hao wa maadui zenu wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Yaani hivi mnavyoona ni mara ya mwisho, hamtawaona tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Bwana atawapigania ninyi. Nguvu za ajabu zisizo na ukomo zitawapigania ninyi. Bwana asifiwe sana. Zitawapigania ninyi. Bwana asifiwe sana. Nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nafikiri umeelewa Mungu ni nini. Bwana asifiwe sana. Mungu ni nguvu za ajabu zisizokuwa na ukomo. Anasema Mungu ni nani? Bwana asifiwe sana. Mungu ni nani? Hapo wengi tumeanza kufanyaje? Kujua. Bwana asifiwe sana. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Watu wengi wanajua Mungu ni nani. Bwana asifiwe sana. Mungu ni nani? Lakini watu wengi sana hawajui kwamba Mungu ni nani. Bwana apewe sifa sana. Ukiwauliza watu wanakuambia kwa Mungu ni fulani, Mungu ni fulani, Mungu ni fulani, watakwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini nikwambia hivi, Mungu kwa tafsiri nyingi ambazo tumekuwa tukizisikia kwa watu, bado huwa kunakuwa kuna makosa kwa habari ya Mungu ni nani. Mungu ni sifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikie Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ni sifa. Unaelewa vizuri. Bwana asifiwe sana. Usikie Mungu ni nani? Mungu ni sifa. Yeye, yani yeye Mungu ni sifa. Bwana asifiwe sana. Ni sifa. Mungu ni nani? Mungu ni sifa. Kutoka 3:14. Kutoka 3:14. Kutoka 3:14. Mungu ni sifa. Mungu ni nani? Mungu ni sifa. Kwa unataka kumjua Mungu ni nani? Utamjua kwa sifa zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.